Tangu uende baba, ni siku mbili, lakini Kenya sahii hatuna freedom. Hii media tu sahii kurecord watu wakiimia tu post, sahii haiwezekani. Hiyo ishapitishwa sahii, hakuna, hakuna. Juu sahii ni siku mbili, hatutaki hata kusema sahii watu walikufa, juu tunaogopa. Hiyo tulikuwa tunasema wakati ulikuwa, tulikuwa tunasema watu wameuawa. Sahii tumeogopa kusema haki kama hizo, juu hatuwezi jua nini inaweza fanyika. Baba, ona watu wako, ona watu wako. Kama ni hiyo power ulikuwa nayo, pea mtu mmoja asaidie Kenya. Hiyo power ulikuwa nayo Raila Amolo Odinga, baba, wachia mtu mmoja, usiende nayo. Wachia hiyo power kwa mtu mmoja, huyo mtu abaki nayo hii Kenya, aongoze hii Kenya, akiungana na wale wenye wanasaidia hii Kenya. Wale wenye sahii wanaona wanasaidia hii Kenya, tafadhali baba, wacha hiyo power, uongeze wale wenye wanasaidia hii Kenya. Tafadhali waokoe hii Kenya. Tangu uende baba, ni siku mbili, lakini Kenya sahii hatuna freedom. Hii media tu sahii kurecord watu wakiimia tu post, sahii haiwezekani. Hiyo ishapitishwa sahii, hakuna, hakuna. Na hujazikwa na ishatolewa, haujazikwa na freedom ya media sahii haiko, na hujazikwa. Je, ukizikwa baba, Kenya itakuwa aje? Kama bado unaweza rudi nyuma, upee mtu power yako, tunajua kuenda umeenda baba, lakini kama unaweza rudi nyuma, upee mtu hii power yako, abaki nayo, asaidie hii Kenya, akiungana na wale wengine wanaweza komboa hii Kenya. Peana hiyo power, usiende na hiyo power, usizikwe na hiyo power Raila babu, usizikwe na hiyo power. Maybe Kenya inarudi ile Kenya ya kitambo, mimi nikiiona vizuri. Juu umekufa, vitu zikachange once na hujazikwa. Vitu zisha change Kenya once baba, na hujazikwa. Pole. Tulikuwa tunafanya vitu kama tujui kitu tunafanya. Tulikuwa wengine walikuwa na kuongelea vibaya kama hujui, lakini ulisemanga kitu moja before ukufe. Siku moja mtanikumbuka, siku moja mtanitamani. Lakini vitu zimefanyika 2 days, tumeanza kukumbuka vitu ulisema tutakukumbuka na tutakutamani. Tumeanza kukutamani. Sasa hii kama unafufuka tuseme tu 2027 uko ballot, utapigiwa kura hadi huyo William Samoei Ruto atakupigia kura. Mwenye ni rais sasa hii. Sasa hii useme umesimama, kila mtu atakupigia kura. Hata huwezi simama na mtu. Juu sasa hii penye Kenya tunaona penye Kenya iko Raila, tunaumia. Na tunaenda kuumia. Na tunazidi kuumia. Juu ile courage ulikuwa nayo, sidhani kama kuna mwenye amebaki nayo. Sidhani kama kuna mwenye amebaki nayo. Wenye tumebaki nayo, tafadhali. Sijui kama mnaweza kuwa na ile courage ya Raila Amolo Odinga. Baba utusamee. Lakini ujue tangu uende, freedom ya media ishapunguzwa nyuma. So nikienda kwa ya pili, Wajaluo, matanga ni yetu, wageni ni wetu, lakini Raila alikuwa wa Kenya wote, ya dunia yote, alijulikana kila mahali. Tukaribishe wageni wetu vizuri, tuonyeshane upendo kwa wageni, tuonyeshe heshima kwa wageni, tukue wenye wananyenyekea wakati wageni wamefika. Tusijionyeshe ile kiburi ati si ndo tunajua matanga ni yetu, kila kitu ni yetu. Raila hakuwa Mjaluo, Raila hakuwa Mluya, lakini Raila aliweka unity ya Mkenya. Kuzikwa ni kuzikwa Bondo Siaya, lakini tusiseme alikuwa Mjaluo wa Bondo Siaya. Raila alikuwa Mkenya, hakuwa mkabila, alikuwa ule mwenye anakomboa Kenya. So wakati sahihi matanga ni yetu, tuonyeshane heshima kwa wale wageni wetu wanatoka US, wale wenye wanatoka Djibouti, au majirani yetu wa Uganda, au majirani yetu wa Tanzania. Tuonyeshane upendo. Na kwa hiyo matanga, tafadhali naomba tuseme Kiswahili ndio tuokoe hao majirani wetu wa Tanzania. Tusitumie English juu ya matanga hadi watu wa Tanzania wanakuja. Ndio warudi na ripoti kamili. Matanga ya Raila ikuwe English na ikuwe Kiswahili pia, ndio majamii yetu, majirani yetu wasikie ile ambayo inasemekana kwa hiyo matanga. Juu tukitumia English bure, Madam Suluhu atarudi bure, hakuna kile ataambia wa Tanzania. Ajui atarudisha ripoti matanga imekuwa aje na imeisha aje. So wa Kenya, Raila amemaliza.
Si ndio tumebaki. Amemaliza yake. Mimi venye nilizaliwa nilijua Raila hatawahi kufa. Kumbe kifo, death is real. Na sisi wote tunakufa. Raila amekufa na 80 years. Chukua miaka yako. Toa 80 years. Jua umebaki na ngapi? But niko sure sasa hii miaka yenye Raila amefika, sidhani kama kuna mtu atafika hii Kenya. So inamaanisha wa Kenya ni 80. Ukipita 80 hiyo sasa ni bonus kubwa zaidi. Kama wewe ni 30, chukua 30 yako minus 80, jua umebaki na 50. Hii 50 jiulize, niko na bibi, nimeanza maisha na nimebaki tu na 50 nikufe. Kama mimi sasa hii nishapiga yangu, najua sasa hii niko na 49 na bado sina bibi. Hii kifo ya Raila imefanya naweza oa anytime. Anytime. Juu miaka inakaribia. Nimebaki na kitu kama 49 nifike hapo na bado sina familia. Inamaanisha bado sina future ya kuendelea. So hii kifo ya Raila imechanua watu wengi. Vijana tutoke nje. Tuoe. Tukuwe na familia. Tulishe watoto wetu. Siku moja watakuja kutusaidia. Juu imetuonyesha hii Kenya, hii dunia hakuna mwenye ataishi milele na milele. Kama former rais Uhuru Muigai Kenyatta anaweza ona rafiki yake, ndugu yake Raila Amolo Odinga hivi hadi alie. Na ni rais, ako na kila kitu. Former rais ako na kila kitu. Wewe uko hapa huna kazi. Wewe uko hapa huna kitu yoyote, saa zingine hauna hata saa hizi ya kukula, unaenda kukula usiku. Unavumilia, umekauka hapa huna familia. Na bado unasema death is not real. Death is real. Kama Raila ameenda, je wewe? Tafadhali vijana tuoe, tukuwe na familia, tuanze future yetu, tusonge maisha. So Wakenya tukuwe na uvumilivu, but najua siku moja kiongozi atatokea kama Raila Amolo Odinga. Hata kama hutafikia Raila, juu sidhani kama kuna mwenye atafikia Raila, huyo mwenye atatokea tuta back up. For now, nikimaliza sitaki kuongelea story ya Kingpin. Hiyo Kingpin useme ni nani ni nani. Kingpin inatokanga kwa Mwenyezi Mungu. Huyo mwenye Mungu atatupea, mwenye Mungu atatumia yeye roho yake na roho ya watu, waseme hapa ndio direction watu wanafuata. Tafadhali, kama Mungu amekupea hiyo power, ulead watu tuvuke mto, tumia hiyo power vizuri, utuongoze kama jamii wa Nyanza hadi tufike kane Mungu atatupea. Mwenye Mungu atatumia yeye roho yake na roho ya watu, waseme hapa ndio direction watu wanafuata. Tafadhali, kama Mungu amekupea hiyo power, ulead watu tuvuke mto, tumia hiyo power vizuri, utuongoze kama jamii wa Nyanza hadi tufike Canaan ile yenye hatukufika na baba. Kwa machache, asanteni sana, Mungu awabariki.